Mtazamaji wa Afanick TV, niko katika bunge la mwananchi katika upande wa Chokaa. Kumbuke kwamba basi bunge hili lina watu wengi tena zaidi, hata Masai wako ndani, jinsi ambavyo unavyoona basi mpenzi mtazamaji. Vile vile basi niko na mwanabunge hapa, ningependa ajitambulishe kwa jina kwanza kabisa.
Kwa majina kamili Honorable Reagan Mondi Achieng aka MC Perfect Masaka.
Bila shaka basi katika upande huu wa Chokaa kumbuke kwamba basi ni ngome ya Mheshimiwa Babu Owino, na kuna baadhi ya wale wenye ambao wanasema hawezi, anaweza. Wewe uko katika upande gani?
Mimi niko upande ya Babu kwa sababu mwenye jawabu la adabu, huyo ndio dawa.
Au kumbuke kwamba basi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pale kidogo ameweza kusema kwamba Sakaja tosha, lakini Babu Owino aweze kutulia kidogo. Kama wewe mfuasi wa Babu Owino unasemaje?
Kitu naweza sema na hatua hiyo ya mzee Raila Amolo Odinga ni kwa sababu mnasikia hata Babu mwenyewe himself anatembea akisema corruption ina affect hii nchi. Kwa hivyo baba, ni maneno ya corruption hii inafanyika hapo at the county government of Nairobi, ndiye amepewa pesa mingi. Sasa ajielewi, anaweza sema tu kitu kama hiyo, lakini deep down mi najua baba ni baba ya nani? Babu Owino, na nataka Babu Owino ndiye achaguliwe 2027 kama governor wa Nairobi.
Wewe katika kama kijana mwenye ambao unataka kusimama katika kiti cha wakilishi bunge katika eneo lako pale, katika serikali ambayo iliyoko hivi sasa na iliyotoka, maisha yanakupeleka kivipi katika msimu huu?
Maisha mimi kivyangu si complain, niko fresh barida, most I am in bless na life for free. Nashukuru sana. Yes,
Katika uongozi wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Ruto, ni utakuwa katika two term au uko katika one term?
mimi ni kijana wa Raila Amolo Odinga, lakini hapo kwa Ruto naweza sema jambo kidogo, isipokuwa mimi naweza taka Ruto atoke, lakini so far sioni rais ambaye amejitokeza kumsukuma. Kwa hivyo saizi ukiniambia Ruto saizi, hata uchaguzi kiwekwa Ruto na Kalonzo, hapa hakuna kazi. Ukiniambia Matiang'i, Matiang'i ako na watu wangapi? Sahii bado sijaona mtu wa kusimama na Ruto. Kwa hivyo mimi akinifurahisha, juzi alinifurahisha hapa by the way, Kasongo, Kasongo wewe juzi umejenga watu wa Harambee, eh? Ukawafurahisha, ukasema wapate mamita. Hapo nilifurahia, hapo nilifurahia kabisa. Alafu tena about Atlanta Stadium pia hiyo inanifurahisha kabisa because hii inamaanisha una inspire future generation wacheze football to the fullest, kwa sababu football inalipisha zaidi kwa sports. Hapo pia nilikuambia bravo, na uendelee kusupport football, uendelee kusupport talents na ushikane na viongozi ambao wanatetea haki za wananchi. Usitembee na wakora kama unataka kufanya improvement, kama unaweza taka kura za watu kama sisi, endelea kufanya hivyo. Na mimi as I stand here saa hii kura bado naweza, mimi naweza kupigia kura kwa sababu sina chuki na wewe, uko na baba yangu hapo. Mimi huyu mzee sitaki afanye siasa Kenya tena. Venye mlimchorea mkiwa na Uhuru Kenyatta, mkasema mtammaliza aende nyumbani kabisa. Naona umeachieve hiyo. Kaa naye hapo akule, kama unampea pesa, pe pesa akule kabisa. Tunataka Raila ishi miaka mingi. Kwa hivyo wewe kaa naye hapo 2027 ikifika, mimi sahi as it stands, Gachagua akikuja na wewe usimame, mimi nakupigia, siwezi pigia Gachagua. Kwa hivyo bado hapo nasema namna hiyo, my friend.
Bila shaka basi mpenzi mtazamaji, kutoka hapa bunge la mwananchi Chokaa tunamalizia kwa leo. Ningependa mbunge huyu akaweze kumalizia ili basi tukaweze kujua. Bila shaka basi ningependa ukaweze kufafanulia watu kidogo zaidi kuhusu Babu Owino, kuhusu hatima yake ya kusimamia kiti cha gavana katika eneo la Nairobi?
Babu, mimi nasema Babu ni Babu kwa sababu ya kazi yake safi. Kitu ya kwanza nawakumbusha ni ya kwamba Babu has been nominated as the best serving MP for two consecutive times. Hii Kenya yote kama wewe ndio unatokea namba moja kwa viongozi wote, si unafanya kazi. Babu apendwi eti kwa sababu Babu ni mtu mwingine. Babu anapendwa kwa sababu yake ya kufanya kazi, track record. Hapa Chokaa, Babu mimi nimewaka na Babu vizuri, nikaona venye Babu anasomesha watoto. Bursaries Babu anatumia pesa mingi sana hata kushinda za serikali. Anaingia hadi kwa mfuko yake anatumia ili kuhakikisha watoto wanasoma, kwa sababu yeye mwenyewe ni mtoto wa mama yatima, mtoto wa mama mjane, mtoto wa mama chang'aa. Kwa hivyo huyu mtoto wa mama chang'aa huyo anafanya kazi vizuri sana. Hata hapa Chokaa mahali tumesimama, kama si uzito wa Dr. Babu Owino, hakuna mtu angekuwa anaishi hapa Chokaa saa hii. Wa familia ya Kirima walikuja hapa wakaletea watu shida sana. Walikuwa wanataka kula na Gachagua ili wahamishe hao wakazi wote kutoka Ruai mpaka huko. Babu ndiye alisimama strong na watu wanaishi hapa saa hii kwa amani, na hiyo story itaisha kwa sababu Babu ni mtu anajua kudeal na maneno ya corruption. Namba 2, hata ukiangalia maneno ya barabara, Babu amejenga barabara, hakuna mbunge amejenga barabara kama Dr. Babu Owino. Na ukisikia hata Babu venye ana reason towards future Kenya, huyu ndio kiongozi. Kwa hivyo maneno ya Babu mtu hafai kuuliza. Maneno ya Babu iko wazi na kila mtu anaona. Mimi mwenyewe nikiongea maneno ya bursary hata last year, kumbuka mimi ndiye aspirant wake wa Mathare North Ward. Aliniuliza perfect hiyo siku akipeana pale bursary, nikupe nini? Alikuwa anapeana 50,000 kwa kila mtu. Mimi nilimwambia nipe tu bursary kidogo. Aliweza kunipatia mheshimiwa bursary 50. Nikaenda nazo Mathare North na watoto sasa wanasoma na niko na list na kila kitu na evidence. Watoto wanasoma kwa jina ya Babu Owino, Mathare North Ward, watoto 50. Na aliniambia next tena atanipatia zingine. Kwa hivyo huyo mzito, si unaona kuna mapua kama yangu? Ukijaribu kuchokoza huyo mzito, utajua sisi ni akina nani. Na mimi namtetea kwa sababu mayouth man hii Kenya, vijana wamedhulumika hii Kenya zaidi. Na hata ile kitu ilifanywa wakosana na Raila Amolo Odinga, kama mtu ajuangi, ni wakati aliuliza haki ya vijana wako wapi? Vijana wakuuliwa kwa maandamano, haki yao iko wapi? Vijana ambao hawana kazi ambao wanakuja kwa hizi maandamano kila siku hao wengi, haki yao iko wapi? Hapo ndio akina Mbadi na akina Junet na akina Opondo Kaluma walienda wakagang up kwa sababu wanaona huyu jamaa anataka kuwatoa kwa ile ukora, wanakujianga round Raila. Kwa hivyo hao makanjwele ambao wanajificha nyuma ya Raila kuchafulia Babu Owino picha, Babu Owino ni brand. Babu Owino ni brand, na mimi nakwambia hiyo nikiwa na confidence sana. Babu Owino ni brand na tutampigania kwa sababu anataka kukomboa vijana wa hii nchi. Babu Owino ndiye kuna vision ya kuempower vijana vizuri, hata ukisikia vile anaongea, hata vile anatetea vijana kotini. Na hata mimi soon nitaenda na yeye Industrial Area kutetea vijana wa Mathare North, vijana wa Mathare at large, vijana wa Ruaraka, kwa sababu nimekuja kupata ya kwamba mayouth man Kenya wanaumia Nairobi sana, industrial area, kwa sababu ya corruption ambaye iko pale at the judiciary system of Kenya. Babu Owino, vijana wanaumia huko wengi sana, na ndio nguvu yangu na ndio nguvu yako.
Bana bana bana, umesema ukweli.
Wanaumia gerezani sana. Mimi nataka tutembee industrial area, tutembee pale Makadara, nikuonyeshe machoche.
Naumia.
Uende utetee vijana ambao wako pale for petty cases kwa sababu wanakosa brother. Wewe tunataka kutembea na wewe na inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia.
Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, kutoka hapa Bunge la Mwananchi Chokaa,